Naam, kumekucha tena na huu ni wasaa mwingine tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao wamechagua kuwa na familia wetu. Basi nikombe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification, lengo tu ni habari zetu kukufikia panapo wakati. Ni kwamba tunaambiwa sakata la bilioni 20 Simba, Kigwangala msamehe Mo. Namna hiyo ni kwamba aliyekuwa waziri wa mali asili na utalii Hamis Kigwangala leo Novemba kumradhi, jana Novemba 20 kupitia ukurasa wake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram amesema amemsamehe mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo baada ya kutokuwepo kwa maelewano baina yao, hali ilisababisha kuanza kurushiana maneno katika mtandao ya kijamii. Anasema wana Simba tunataka ushindi dakika 90 uwanjani na mchango wa Mo sio wa kudharau kwenye hili, lakini hata yeye na biashara zake wanafaidika na Simba as a brand, sio bure tu. Kigwangala ambaye pia ni mnazi wa wekundu wa mzazi wa wekundu wa Msimbazi ameendelea kuandika kuwa thamani ya Simba sio majengo, ni brandi yenye umri wa zaidi ya miaka 80 Tanzania. Ni lazima uwe Simba ama wale wengine, hata kama unamiliki timu yako sio kitu kidogo. Simba ina maisha ya ina maslahi ya umma. Anasema na ninaweza kusema mengi lakini sio lengo langu, nimekuwa nikiwaza juu ya kusameheana yaishe, tusonge mbele. Naomba radhi kwake na kwa mashabiki wote wa Simba nilowakwaza. Mimi nimemsamehe, maisha yaendelee, aliweza kuandika Kigwangala kupitia Instagram account yake. Lakini chanzo cha ugomvi wao inaaminika kuwa ni Kigwangala kudai kuwa amenyimwa mkopo wa pikipiki, hali iliyopelekea kuanza kuhoji uwekezaji wa shilingi bilioni 20 ambazo Dewji aliweza kuahidi kuwekeza Simba ambazo bado alikuwa hajaziweka. Ni mambo mengi ambayo aliweza pia kutokea, nadhani wengi mtakuwa mnayakumbuka kwenye mitandao ya kijamii, yaliweza kutoka mengi mengi mengi, ni mengi sana. Lakini Kigwangala amesema amemsamehe, lakini pia na Mo ameamua, sijajua yeye itakuwa vipi. Tusikilizie lolote likitokea basi tutaweza kukujuza. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe. Masaa 24 siku 7 za wiki tunahakikisha kwamba habari zozote za kimichezo zile tunakusogezea. Lengo tu ni kwamba hupitwi. Pale ambapo tunahitaji kukufikia basi ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification ili uweze kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Talent Online TV. Hii ni Talent Sport. Tukutane tena kwa wasaa mwingine.